Boy sasa.
Poa sana.
Hebu toa hiyo kofia.
Young men ama hata Ben 10. Ai jamani.
Hautaki kutoa, unaficha nywele, si ndio? Si nilikupea pesa kunyoa? Why do you still look unkempt? Tuck in your shirt. You should always look presentable. Who raised you?
Ni tunaenda date ama interview?
Jameni.
Kwanza kama una Benz ama Audi, hatuendi popote, you can't afford me.
Mi kijana niko in my 20s, unataka nitoe wapi Audi na Benz?
Broke nigga, naenda home. Nisaidie 30 bob nipande mat nikirudi sina fare.
Yaani hata huwezi afford kupanda mat na unataka kupanda Audi.
What do you want to go and eat?
You.
Unataka kwenda kula nini? Sitaki hizo mchezo za majenzi. Kijana, I don't have the time. Decide quickly.
Najua nafaa kuwa na jam juu umenikata bari, lakini actually na feel turned on.
Nyinyi vijana wadogo, what's your problem?
What type of plane is this? This is plane.
I hope sasa tunaenda airport kuchukua ndege inaenda Maldives ama Coast.
Sister, huwezi sota na ukuwe na standards. Unafaa kuwa na uwezo wa kumeet your own standards kabla utake mtu mwingine azimeet.
Unanishow nini? Nitaenda kwetu.
Aje, hata huwezi afford kuenda.
Shule iko aje baba?
Iko tu sawa.
Unatia bidii kwa masomo the same way unatia bidii kitandani.
Bora na perform kwa moja iko sawa. At least naleta result nzuri kwa area fulani.
Kabla tuingie kula, acha ni call pedi wangu aniletee nguai. Ati while namcall, enda kwa ile kiosk uniletee sigara mbili. Waiter, nipe chapo nne, beans, nyama fry, pilau, cocktails mbili na mocktails, palak paneer.
Hey! Wewe utaorder tasumu hizo nini unaitisha?
Sijui but ina sound yummy.
Unaorder according to curiosity yako na appetite ama according to mfuko yangu.
I wonder.
Sina pesa ya kulipia hizo vitu.
Na venye niko manche.
Sikukuambia uvute bangi kabla tuingie kula.
Mtani yako kunilipa. Book a flight for the both of us to Diani. I'll pay for the ticket. Twende to get busy in a very nice hotel.
Sijui kubook ndege.
It's okay. Call your friend who works in any airline akubukie.
Sina besha na wako wa airline yoyote.
Who doesn't know anyone who works at the airport? Kwani how do you travel?
Travel kwenda wapi? Maisha yangu ina revolve around kwenye na stay na CBD.
Do you have a lawyer friend?
No.
Architect?
No.
Doctor?
No.
Eh? And you expect to go up in life? Who is your friend? What circle do you hang around? Uko na tu marafiki wa sherehe. Your current network is your net worth. Show me your friends, I'll show you your future. Basi let's go to a cool local hotel, we get busy there.
Mazee, date nimekuja ama nimekuja kupewa mawaidha? Sasa tuende kejani kwanza ndio uende mtaa.
Kabla tuende home, tuende kwanza klabu tuchukue tips ndio tu.
Pesa ya kuspend kwa klabu inatoka wapi?
We kuja, najua mabosa club zote watatubuyia shot. Network nani? Kwani unajuana na kina nani?
Network yako ni mabouncer tu.
Na pia juzi nilienda kuwork kwa a certain nursing home. Kuna wazee nimemeet wa pesa watanitumia bill.
Na wewe utawapea nini? Juu mwanaume hawezi kufanyia favor bure.
Hakuna kitu nitawapea, ni tu a favor wananifanyia.
Mwanaume akufanyie favor bure kwa dunia gani?
By the way, I bring everything to the table. I cater for all your needs. Food, clothes, money, trips. Kwa hivyo nisikupate na wasichana wadogo, sawa?
Sawa.
Shughulika.
You get it? If you don't get it, forget about it.
By the way, nikikuwa chali yako lazima ukuwe unanijenga kimaisha. What are you bringing to the table?
Haoni mwili?
Women.
Haoni hizi? Ziangalie vizuri alafu tena uniulize what do I bring to the table.
Wewe umesikia table yangu inahitaji tu haga ama haga zitagroisha table yangu aje? Hauna kitu kingine ya kuofa.
I hope uko na enough energy ya kukulast hadi asubuhi. Juu ile shughuli unaenda kupiga. Toa longi.
Sasa nimeanza kuogopa.
By the way, uko na nini ya kukuongeza nguvu za kiume? Ex wangu alikuwa na shamba njugu kwa room. Tunakula na yeye in between rounds kutuongeza stamina. Wewe ni kama unajitrust sana na natural strength. Tuanze. Endelea. Endelea. Kneel down huko. Unakula pesa yangu na perform vizuri.
Kila jaribu.
Unakaa 3 hours pekee. Nimespend 22,000 on wewe leo. Performance umenipea ni kitu 500. Utanipea performance ya the remaining 21,500. Kuja uendelee.
Ngoja nipumzike, nimechoka.
Shika, ulilie ukikula pesa yangu.
Hey.
Amka.
Ni nini?
Uko na fegi ama nyongi?
Kwanza hebu zima hiyo alamu yako. Unaweka alamu ya saa 9 asubuhi kukuamsha kuvuta sigara ama nyongi.
Sina.
Basi tuendelee na mechi.
Tumestop 15 minutes ago, si tumepiga mechi tangu saa 4.
Whatever you can't do, Brayo will.
Ha?
I know my worth na siwezi spend na mtu kaa wewe.
You want zero.
Sasa Brayo, unakumbuka vile nilikwambianga wewe ni mcute? Nisaidie kofia.
What?
Ya kwenda kwa Brayo.
Hapana.
So tumekuja hapa kudiscuss your experiences as different days of the week. Mkuwe vocal about challenges mna face and how we can try and make everything better for you guys. Sawa? Monday, tuanze na wewe.
Hello guys, naitwa Monday.
Hi, Monday.
My biggest problem as the first day of the week is that I have to persevere being disliked by everyone.
Why do people dislike you?
I remind everyone that the weekend is over. Basically, resting stops when I arrive. Watu wadogo hawanipendi juu nikikuja, it means lazima waende shule after resting for a long weekend. Watu wakubwa pia hawanipendi juu nikikuja, that means lazima waende kazi after a weekend. I take away people's joy of resting. But I guess that's my burden to bear. So
Monday, I'm so sorry that you have to go through that. But at least you make people active again after a long rest during the weekend. Too much play without work makes everyone lazy. Lazima watu wapige job na hiyo way ina happen juu yako. So hold your head high, sawa? Next person, Tuesday. Being me is just okay. Whenever I arrive, people have already adjusted their minds to working. The anger and frustrations zenye watu kuwa nayo because Monday alikuja zinakuanga zimeisha. Only that. Okay, no complaints from Tuesday. Next is Wednesday. Wase mi niko tu, sichukiwi, sipendwi. When I arrive, people don't think much about me because they are always thinking about the oncoming weekend. But heri ni kuwa simple day who gets no attention badala ya kuwa Monday. Mzee yuko miserable bana.
Sio kutaka kwangu.
Come on guys, Monday go through enough. Acheni kumchekelea. Mnafaa kuwa mnamsupport juu nyinyi ndo mandugu zake. Thursday. Guys, I don't have much to say. People are always happy when I arrive, but hawako happy juu nimearrive. They are just happy because after mimi, Friday anakuja and wanapiganga sherehe na yeye. So, that's all for me. Okay, next Friday. Friday tunakungoja. Amezima.
Wait a minute.
Saa 4 mtu amezima. What do you expect kama kila mtu mwenye anamuona anampeanga mihadarati, pombe na bangi? Za Friday hazijaishuka, mwamsheni tuongee in that condition. Friday,
Amka na makofi yako ya takataka.
It's your turn.
Sawa, iko wapi?
Iko wapi nini?
Short.
Not your turn for taking shots. Tuna discuss hapa vitu different days of the week kupitia.
Oh. Hello guys. I'm Friday and I'm an alcoholic.
Uligeukaje mlevi?
Unanitaka wapi? Abanos. Nachukua sweta na kuja.
Kuna wengine akiamuka asubuhi pombe,
Gate iko ile side ingine.
Akiamuka asubuhi bangi.
Friday hajai kuwa sober. Kila mtu humuuliza yuko wapi ndampe mihadarati. Being everyone's favorite day of the week has its consequences. Sawa na venye Friday anaenda hapo. Lakini heri nikuwe Friday kuliko kuwa Monday.
True, facts, facts.
Ni ukweli, siwezi kuwa Monday, maisha Monday ni ngumu. Saturday, turn yako. Guys, nimechoka kunurse hangover zenye Friday uniachia. Every time nakuja na deal na hangover. Tumpelekeni hata rehab. Ah, acha mimi nipumzike, niko na hangover ingine mbaya. Sunday, wase kila mtu ananichukia. Mnajua mbona? Because of Monday. Nimefanya nini? Watu wakiniona wanajua nakuja next, so jibambi siku yangu. Stress zao za kurudi job zinakuja nikikuja. Sipendi juu yako. You Monday.
Pole.
Vile nashikaje demo Starring? Na Starring saa akiona.
Korean siku hizi wanakuanga open na kushow malele wakishikana hivi.
Alelewa gani? Huyu ni boy na dem.
Kuna mwanaume kati yao.
Eh, huyu mwenye amevaa koti.
Nakaje dem?
Starring amewaona, sasa atafikiria nini?
Na nilidhanigi Flaqo ni mnoma juu ana play characters of the whole family. Huyu sana play Starring, tena yeye ni villain, nimeona ana play his own secretary, tena yeye ni watch wa hiyo place, yeye ni citizens wa the whole town. Hiyo si ni impressive?
Wewe unasema nini? Hao ni watu different. Sio Starring anacheza multiple roles.
Haikuwa ni mtu mmoja ameplay movie nzima. Nilidhani ni camera effects na clones. Hawa walikuwa watu tofauti. Walai, si unapenda K-dramas?
Hii si K-drama, ni K-pop song za Wakorea.
Kwani huyu actor anaimba pia?
Actor yupi?
Si ndio yule actor mwenye ametoka kukua kwa ile K-drama imetoka kuplay?
Sio yeye, hii ni band inaitwa GBF.
Huyo sio yule. Na ni band. Sio ati ni mtu mmoja camera effects imemweka watu wengi.
Eh, ni maboy tofauti.
Are you playing?
Hawa ni maboi, sio mademu.
What type of plane is this? This is playing.
Nipewe skincare routine yao. Lakini si mama yao aligonga jackpot, alizaa watu 12 wenye wako so talented.
Au sio watu wa mama mmoja.
Hao sio siblings.
Zii.
Basi mbona wanafanana hivi?
Hawafanani. Huyo ni Songsu, yule ni Wonghu, huyo mwingine ni Wongsa.
Unatumia criteria gani kudifferentiate hawa watu?
Hakuna criteria natumia, hao watu wafanani.
Hawa watu wanafanana bana. Imagine unaenda kujoin band, unafika kwenye the other members wako, unapata wote wanafanana na wewe. What are the odds of having 12 lookalikes in the same band?
Hao watu hawafanani.
Siko blind, najua kitu naona. Hapa kuna at least four sets of triplets. Korea basi hakuna haja ya kuzaa twins. Ukizaa same time na jirani, automatically watoto wenu wanakuwa twins. Watu huku wanafanana, unaweza dhani wanaundwa kwa lab.
Ah, nikawa na kuconfuse. Acha niweke boy band ingine.
Si umesema unaweka wengine?
Si hao ni wengine.
Hawa ni wengine.
Eh, wanaitwa Exa.
Hawa ni wale tu, ni jina ya band umebadilisha.
Hapana.
Huyo si ni yule boy alikuwa kwa ile band ingine?
Sio yeye.